Umesikia mimi nataka kuvaa hiyo mitumba. Nguo mpya vae yeye, sisi hajatupatie mitumba.
Huna lolote, tumekuzoea na roho mbaya yako hiyo. Inda hiyo mwanangu Dorcas unaiendekeza.
Ni bora nionekane nina inda, ila ukweli ndo huo. Hii si mitumba hii.
Si afadhali dada Angela katukumbuka kwa mitumba.
Na mimi nimempatia mtumba wa sikukuu.
Sasa nitafanyaje Pita? Maana hata nikirejea kwenye familia yangu hakutakuwa na maana yoyote ile.
Amefariki?
Ndiyo, mchumba wako Angela amefariki.
Nilisema mimi jamani, dada Angela.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angela, Angela mshindi.
Hapa hapa Mussa Banzi Fox. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa Mussa Banzi Fox. Mcharaza malimba toka mji wa Kibwaya.
Odi wenyewe. Karibu, tuko nyuma.
Karibu sana.
Asante.
Karibu ukae.
Asante sana. Kibwaya.
Kilala kifamwali, kikongolo kifamwinyi. Karibu sana.
Asante sana. Sina nimemkuta?
Hapana, Sina yupo ametoka.
Atachelewa sana kurudi?
Hata sijui. Sina ni mtu wa safari. Ametoka kwenye safari zake, hata mwagi mtu.
Sijui nitafanyaje.
Hujui utafanyaje? Kwa nini dada?
Tulikubaliana na Sina anifanyie mpango nikutane na Giliwa.
Unataka kukutana na Giliwa?
Ndiyo. Mimi ni mgeni wake kutoka mji mdogo wa Mafumba.
Wewe ndiyo mgeni binamu yangu alioniambia unatokea Mafumba?
Ndiyo, mimi natokea Mafumba.
Sawa, vizuri sana. Nasubiri kusikiliza hiyo biashara kutoka Mafumba.
Hapana, mimi sio mfanyabiashara.
Mbona Sina aliniambia unataka tuzungumze juu ya biashara?
Hapana. Labda amekosea, atakuwa amechanganya. Mimi shida yangu ilikuwa ni kuonana na Giliwa.
Giliwa ni mume wangu na ndoa yetu ni changa, miezi miwili tu sasa.
Wewe ndiye binti Eliwali Digalu?
Ndiyo, naitwa Walonge.
Basi sawa. Kama kuna uwezekano, tafadhali Walonge, naomba nionane na Giliwa.
Bahati mbaya mume wangu Giliwa ametoka. Labda upite kesho, nitamwambia kusubiri.
Sawa, jioni njema.
Na kwako pia. Dada, kama utojali unaweza ukanieleza nini shida yako kwa Giliwa?
Hapana. Shida yangu mpaka niongee na Giliwa mwenyewe.
Sawa.
Mwana Kibwaya huyo asemi uongo, oti ananga chombo apate kula mdundo. Mwana Kibwaya huyo asemi uongo, Tia nanga chombo apate kula mdundo, apate kula mdundo, apate kula mdundo. Kumagunda huko apate kula mdundo, apate kula mdundo, apate kula mdundo. Mwana kibwaya huyo asemi uongo, tia nanga chombo apate kula mdundo, apate kula mdundo, apate kula mdundo. Mwana kibwaya huyo asemi uongo, tia nanga chombo. Vipi Damilomo?
Mdogo wangu Watende, niliyoyasikia huko sina hamu.
Mambo gani dada?
Giliwa ni kweli amemwoa binti Liwali Digalu Walonge?
Umeongea na Giliwa mwenyewe?
Hapana Watende, ila nimeongea na huyo binti waliwali mwenyewe.
Sasa utafanyaje Damilomo?
Watende, siwezi tena kubaki mji wa Kibwaya, ni lazima niondoke.
Hapana Damilomo, usifanye hivyo. Milomo, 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 tafadhali Damilomo, nipo chini ya miguu yako, naomba usiondoke, baki mji wa Kibwaya.
Siwezi Watende, siwezi tena kubaki hapa mji wa Kibwaya, lazima niondoke.
Dada Milomo, tafadhali naomba usiondoke, baki mji wa Kibwaya, nilikuzoea.
Nakupenda sana Watende, lakini sina muda tena. Baki salama.
Milomo, Milomo.
Milomo! Tafadhali Milomo, naomba unisikilize.
Ishia hapo hapo, naomba usinisogelee. Ni nani aliyekuambia kuwa ninaondoka?
Ni mdogo wangu Watende. Tafadhali Milomo, nakuomba ubaki Kibwaya.
Hapana, hapana Magole, siwezi tena kubaki Kibwaya, ni lazima nirudi kwetu Mafumba.
Tafadhali Milomo, nakupenda sana, nipo tayari hata kwenda kuishi kwenu Mafumba.
Najua kama unanipenda sana Magole, lakini tatizo ni Giliwa. Nilimpenda sana Giliwa, ameniangusha sana sana, siwezi tena kumpenda mtu mwingine.
Milomo, nalikosa penzi lako kwa sababu ya Giliwa. Huoni utakuwa unitendei haki, haki ya kupendwa.
Haki gani Magole?
Tazama, unajitesa na unanitesa mimi kwa ajili ya Giliwa ambaye kashampenda mtu mwingine.
Magole, siwezi kurudisha moyo wangu nyuma. Kwa heri ya kuonana.
Hapana.